Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa awamu nyingine tena nionyeshe tena masikitiko yangu kukuletea clip ambayo kwa vyovyote vile pia nayo yaweza ikakukirihisha, ikakuhuzunisha, ikakuumiza. Lakini nafanya haya kwa kuwa wakati ambapo hautanisikia yanaweza yakakuongoza kuwa mwenye haki, kuwa mwema na kushikilia njia ya haki, njia ya kweli, kwa gharama yoyote, kwa hasara yoyote, kwa maumivu yoyote na kwa hatari yoyote. Mimi nilichosema, nimetaka niwe mfano duniani wa kuishi kwa haki hata katika maeneo yenye hasara kubwa na hatari kubwa. Hapa nilipo nimeshika makaratasi kadha wa kadha, nimeshika makaratasi kadha wa kadha ambayo kwa sehemu kubwa sitakusomea kilichomo ndani, sitakusomea kilichomo ndani, ila tu na wala sitakuonyesha undani wa kilichoandikwa, lakini nadhani wakati wowote yatakapotakiwa kusomeka mutakuja kuyasoma kwa sababu yenyewe huenda yatabaki salama. Na makaratasi mengi sana hapa. Haya yanaonyesha maeneo kadha wa kadha nilimopita. Ikumbukwe ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba mawaziri hawa wenye mamlaka hawa wasingeangalia zaidi usalama wa kazi zao, walau hata wangenisikiliza, walau hata wangeonyesha kwamba jambo langu lina makosa moja, mbili, tatu, nina hakika nisingefikwa na yaliyonifika na yanayoelekea kunifika. Narudia tena kusema mawaziri hawa wenye mamlaka hawa wasingeangalia zaidi usalama wa kazi yao na yale tu yaliyo na masilahi kwenye namna zao za kisiasa, wangeangalia pia hatari hizi ambazo zingekuja kunikuta. Najua nisingekutwa na haya, hata kama wangeongea tu kwamba maelezo yako yana makosa moja, mbili, tatu, naamini nisingefikwa na haya yaliyonifika wala yale ambayo yako mbioni kunifika. Ifahamike kwamba ni wiki 2 sasa, wiki moja na siku kadhaa tangu nipoteze mtoto wangu ambaye kwa kadri hatari hizi zilivyozidi, kwa kuwa alikuwa kipenzi, rafiki, mtu anayejua kila ninachokijua, alianza kutamka taarifa nilizozipata baadaye. Nikasema tulipokuwa Nyakanazi, tulipotangaza tu kwamba tunaenda Mbeya na tayari tumeshaingia kwenye shida, alichukua nguo zake, alichukua viatu vyake, akachukua daftari kuandika masomo ya kanisani, akamuita mtoto wa kijana wangu mmoja anaitwa Samson yuko Chato, akataka kumgawia, kugawa nguo zote, dada zake wakamkataza. Akamwambia, nakupa viatu hivi, nakupa daftari hili, nilikuwa naandika mafundisho, utanikumbuka kwa haya, mimi nakwenda kufa na baba, kwa kuwa sidhani kama naweza nikastahimili kuyaangalia mateso ambayo baba yangu atakuwa anateswa akipigania kuokoa watu.
Lakini alipofika huku Jumapili husika, akamwambia mamake, ningetamani nitangulie kufa kabla ya baba, kwa sababu haya ninavyoyaona babangu ataingia kwenye shida kubwa na mateso makubwa ambayo sitaweza kuyastahimili. Tangu hapo akaanza kusikia baridi, akalala na hakuinuka tena mpaka wiki 2 baadaye ama wiki 1 na siku 5 baadaye alipoondoka duniani. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake na libarikiwe. Nina haki na nguvu za kutamka hiyo salamu kwa sababu kwanza najua historia ya mwanangu kwa sehemu kubwa alikuwa mwema kabla na hata baada, watu hakuna aliyekuwa anamuona na kumsema kwa mwenye hatia. Alijaa sifa, pongezi na mshangao mkubwa akiwa hai. Kila au sehemu kubwa ya watu, ama ukifuatilia hata kwenye mitandao, alizungumziwa vema sana. Watu walimshangaa sana kwa jinsi alivyokuwa ameishi, hivyo hata baada ya kuondoka kwake wameendelea kushangaa. Lakini pia nimejaribu kuangalia mara tatu tatu kwamba kwa nini haya yote yanikute. Shauri na sharti ni moja tu. We mchungaji, fukuza watu wote hapo kanisani, ila we tunakuruhusu endelea kukaa hapo hata kama unaomba. Endelea kuomba, ila asije mtu yoyote hapo. Tusichotaka asiwepo mtu yoyote utakaye kuwa unamhubiria. Kwa bahati mbaya, sehemu kubwa ya niliyowahubiria wengi wametoka kuwa washirika au kuwa waumini. Wengi wamekuwa ni watoto ambao wengi wanasema hawajawahi kupata hifadhi, coverage, kufunikwa, kusaidiwa, kuwa handled, kuwekwa karibu, kufunikwa na baba, mama, kama mimi na mke wangu nilivyowafunika. Kwa sababu ni kweli kwamba wapo watu ambao nimewapa mitaji na kuwasimamia wafanye biashara kwa utulivu na kwa akili na kwa faida, na wamefanya hivyo na wamepata faida na kulea familia zao. Wapo watu ambao nimejenga nyumba hapa kanisani zaidi ya vyumba 15 ambao wanaishi bila kulipia gharama yoyote. Wapo watu ambao nimewachukua katika mazingira ambayo mamlaka, serikali, polisi waliwashindwa. Vijana wadokozi, majambazi, wabuya madawa ya kulevya, wavuta bangi, waliokuwa wanajiuza, ili niwatenganishe na mazingira hayo, ilibidi niwaweke kwenye vyumba nilivyojenga mimi na kuwalisha kwa chakula changu mimi mpaka akili zao baadhi zilipotulia, nikawarudisha kwenye jamii kwenda kufanya kazi bila kushawishika na ushawishi wa bangi ama wa pombe ama wa sigara ama wa zinaa. Hao watu ndipo ndio wanaosema sasa tutakwenda wapi? Wewe ukitaka kujiponya maisha yako, sisi tutakwenda wapi? Na hapo ndipo nimejua mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Mimi sina mtoto kwa sasa kwamba ningepigania mtoto. Nina mke naye ambaye kwa sehemu kubwa yuko katika kihoro kikubwa cha kupoteza mtoto, yuko katika kihoro kikubwa cha shida zinazonikuta. Kwa hiyo baada yangu hakuna mtu tena ninayempigania zaidi ya watoto hawa ambao wamegeuka kuwa watoto wa familia kabisa. Na najua baada ya mateso yangu ama kufungwa kwangu ama kuuawa kwangu, naongea kuuawa kwa sababu tunauawa kwa njia nyingi.
Unauawa kwa njia ya kuwekwa tu kwenye mateso ya hapa na pale. Mwisho wa siku mwili, roho inashindwa kustahimili kwenye mwili unaopata mateso hayo, inaondoka. Lakini pengine nimeahidiwa kwamba nitapigwa sana. Nimeahidiwa kwamba nitapigwa sana. Na hapa nina muda mchache kutoka hivi sasa, muda huo uliowekwa upate kuisha. Ingawa baadhi ya watu, ingawa kwa kuficha sura zao, kuficha majina yao, wamejaribu kupokea jambo hili kwa masikitiko makubwa, na kwamba mchungaji, mnajua kabisa kwamba huna kosa, lakini kiukweli hatuwezi tukajitokeza wazi kukusaidia na hata kuonyesha tuko upande wako kwa njia yoyote, ila tutajaribu kwa njia yoyote kutoa maombi bila kuonyesha kwamba tuko upande wako. Kama tutatoa fafanuzi zitakubalika, basi unaweza ukawa salama, lakini kama sivyo, uhai wetu na kazi zetu, mchungaji, ni kama nasi bado tunategemewa na familia, na kazi zetu ndio maisha yetu, ko hataweza kujitokeza hadharani. Nami nimesema imenipasa ni ubebe msalaba. Mimi tu nataka niwe sadaka na niwe mfano wa kwamba inawezekana ukaishi kwa haki, ukapita na haki ukiwa mahali popote na ukafika nayo mwisho, hata kama utaharibikiwa sana. Utafiwa, utakufa, utateswa, lakini ubaki na haki. Fahamike, mimi ndo niliyeimarisha watu wengi kwamba heri kung'ang'ania imani, heri kung'ang'ania wokovu bila kujali kitu chochote. Hata ukiteswa ng'ang'ana, hata ukipigwa ng'ang'ana, hata ukiuawa ng'ang'ana. Ni vema sana pia nionyeshe mfano wa kuweza kustahimili mateso yoyote yanayoweza kupatikana. Lakini pia jambo lingine ambalo nilijithibitisha zaidi kwa ulimwengu, nilithibitisha kwamba katika mambo yale ambayo nafahamu ni haki, ambayo wengi hata nikiongea mnasema ni haki, huwa siwezi kubadilika na siwezi kugeuka. Umefika wakati sasa ambapo na inatakiwa nionyeshe siwezi kubadilika na siwezi kugeuka. Sio mambo ya ubishi, sio mambo ya misisimuko, ni mambo ya haki. Hivyo nasema wenye mamlaka hawa, mawaziri hawa, na baadhi nitawataja kwa majina kwa sababu siko hapa kuwachafua, siko hapa kuwatuhumu kwamba walifanya vibaya. Unajua ni vigumu sana mwanadamu kutoa uhai ama kuhatarisha kazi yake na maisha yake kwa ajili ya mtu mwingine, isipokuwa umejaliwa na Mungu ama umekuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu na kuona vile ambavyo wengine walihatarisha maisha yao kwa ajili yako au Yesu mwenyewe alivyotoa uhai wake kwa ajili yako. Kwa hiyo sita walaumu wenye mamlaka hawa ambao kwa kipande kikubwa mimi niliishi, niliendelea, baadhi yao kwa matamko yao tu au ya wasaidizi wao. Kwa mchungaji, kazi unayofanya ni njema hata kama haujasajiliwa, lakini mamlaka zinajua kazi unayofanya ni njema, endelea, uko salama. Nilipata maelekezo hayo, na hata angekuwepo Rais Magufuli naye ningemuingiza kwenye laumu hii, kwa sababu mara mbili, mara tatu, mara kadhaa wasaidizi wake fulani walisema, mchungaji, Kazi unayofanya ni njema, inatambulika, ina mchango mkubwa sana kwa nchi yetu na kwa serikali. Kwa hiyo hata kama kuna shida hizo ambazo zitafanyiwa kazi karibuni za kusajiliwa, lakini bila shaka hausumbuliwi, bila shaka hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo nilienda kama kwa matamko ya kuhakikishiwa kwamba swala lako itafanyiwa kazi vizuri, na kikubwa tu kwamba hausumbuliwi na unachokifanya ni kwa ajili ya kuboresha ustawi wa watu wa Tanzania, na huna chuki, huna wivu, hufanyi kwa kuwa kuna mtu unamchukia ama una kisasi naye. Tumeona dhamira yako ni njema na imebadilisha watu wengi, tunawaona kila mahala, kwa nyimbo zako, kwa vitabu vyako, kwa mahubiri yako. Basi mimi nikawa ninaendelea nikijua niko salama, na ni kwa sababu nilikuwa najua sina chuki na mtu, sina kisasi na mtu. Lakini hata leo sina chuki na mtu, sina kisasi na mtu, licha ya yote yaliyonikuta. Mimi nasema yeyote atakayetekeleza lolote kama Stefano alivyomwambia, alivyoomba na kusema, E Mungu, usiwahesabie dhambi hii, basi pamoja na dhambi ya kunitesa, kuniumiza, kunifunga, na hata kama nitapoteza uhai, yeyote utakayehusika, Mungu na asikuhesabie dhambi hiyo, na hata ikiwezekana kama Sauli alivyoona vema kuteswa na hatimaye kuuawa kwake Stefano, Mungu akaja kumbadilisha badala ya Stefano ili naye afanye kazi, amalizie kazi ambayo Stefano angalifanya. Basi kuwezekana Mungu wa rehema aja kurehemu yoyote utakayetekeleza mateso yangu, maumivu yangu ambayo yanaweza akapelekea kuto kuwepo duniani. Na kwa mbio nilizozipiga nikiwa duniani sina hatia. Uzee sio miaka 80, 30, 100 na ngapi. Uzee ni wingi wa mambo uliojaribu kuyakabili. Na hizi takayepitia vitabu vyangu, andika vitabu zaidi ya 6, takayepitia nakala za DVD zangu, nimeimba nyimbo zaidi ya 500, utakayepitia mahubiri yangu niliyohubiri kwenye mitandao, kwenye makanisa, kwenye mazingira mbalimbali, huenda utakapokuja kuvijumlisha utajua ni moja kati ya mwanadamu aliyekimbia. Lakini kubwa kuliko ni kubaki kwenye mtazamo wa aina moja. Unajua unaweza kuhubiri miaka 80, miaka 90, lakini mtu mwenye kugeuka geuka, mwenye kupinda pinda. Lakini mimi nimebaki kwenye eneo moja. Okay? Sasa nimesema mawaziri hawa wangefanya kazi, wangeongea, wangeshughulikia malalamiko yangu, huenda haya yasingalinipata, yaliyonipata na yatakayonipata. Ukumbuke nimeshakwambia tayari ameshanipata. Mwanangu amekufa kwenye mazingira haya. Kwa yaliyonipata na yatakayonipata, naamini yasingalinipata. Ni kweli jambo lililopo sasa si usajili. Kwa mujibu wa makaratasi haya, kitendo cha kutosajiliwa kanisa sina makosa humo ndani. Kwa mujibu wa makaratasi haya nitakuonyesha. Sina makosa humo ndani kwa mujibu wa makaratasi haya. Na yeyote ambaye anaweza kaiangalia makaratasi haya atajua issue hapa sio kusajiliwa kwa kanisa. Issue ni kile kilichoitwa, kilichoonekana kwamba mimi ni adui wa serikali. Katika kushauri, kukosoa, kuongea mambo ambayo yanaweza kuleta madhara kwa taifa letu, kwa watu wetu. Mimi ni mchungaji. Ili nilee watu wenye haki, Lazima pia mazingira ya kuwa wenye haki niyazungumzie. Watu wanakuambia, mchungaji, tunataka kuwa wenye haki, lakini kodi hii tunayokadiriwa hivi, unakuta mmoja hapa ana duka kubwa kuliko wewe, anatozwa kodi 300,000 kwa mwaka. Wewe una kaduka kadogo unatozwa milioni 2, milioni 1.5. Mchungaji, inatusumbua kuwa wenye haki. Unaambiwa utoe risiti kila unachouza. Mauzo yanapofika kwenye milioni 100 unaingia kwenye VAT, unaingia kwenye mazingira ambayo ulipaji wako wa kodi hautaweza kuuza. Hautaweza kuuza. Tunauza malonya. Nauza malonya ambayo unakuta wakati mwingine umejumua milioni 1, umeuza milioni 1,100,000, umeuza 900,000, umekatika, umeuza milioni 1,200,000. Hayo yote inatakiwa utoe risiti, na kwa vyovyote vile kodi yako itaingia humo. Tunapata shida kuwa wenye haki na kuwa wakweli na kuzungumza mambo ya nyoke kabisa. Kwa hiyo mchungaji, ukitaka watu hawa wawe wenye haki, lazima ujaribu kushauri serikali, ujaribu kuongea jambo hili. Linaweza, jambo hili si zuri. Si zuri. Huwezi ukapigania ukatengeneza kizazi ukahubiria watu kuwa wema, kuwa wenye haki, ikiwa hushughulikii vyanzo vya watu hawa kuwa wenye haki. Huwezi. Mimi sijui kama kuna watu wametengeneza watu wenye haki, ila najua kwa kipande kikubwa wengi wako kwenye makanisa yanayoitwa ya kilokole, lakini wanajichanganya na dini za kila namna na uhuni wa kila namna. Mimi kwa kweli sikutengeneza kanisa la aina hiyo na sikutaka waumini kuwa hivyo, ila kwa sehemu kubwa wanaoitwa walokole hushiriki ubaya wa kila namna ili aweze kusurvive duniani. Kwa hiyo hiki ambacho sasa kimeitwa ni uadui na serikali, kwa sababu pengine nilipongeza baadhi ya maamuzi aliyokuwa anafanya sana Magufuli. Mimi niseme sina uadui na mtu, sina uadui, sina kisasi na mtu. Lakini kwa mujibu wa makaratasi haya, tatizo sio usajili. Na hata baadaye nilipo baadhi ya mtu fulani alipopelekewa kwamba niingizwe kwenye mashtaka, alisema kosa hapa halionekani, sema kosa hapa halionekani, mpaka baadaye ikabidi waseme wazi kwamba hapana, kweli kosa katika haya halionekani, kosa katika haya halionekani, ila hili lingine hili ambayo inaonekana ni uadui huo ambao sijajua kwamba itatumika klipu gani ambayo itakuja kukuaminisha kweli mimi nilikuwa na uadui na serikali. Sidhani kama kuna klipu yoyote ambayo klipu zangu sifuti hata moja, hata moja. Ila sidhani katika klipu zangu zote, mahubiri yangu yote, kuna mahali pataonekana nilikuwa na hasira, nina uadui. Hakuna. Pote pataonekana nilikuwa na upendo wa dhati kwa nchi yangu, kwa watu wangu wa aina zote. Sasa nianze kidogo hapa kwa mawaziri kadha wa kadha. Ishu yangu na shida zangu zimeanzia wakati wa Waziri Simbachawene. No, wakati wa Waziri Mwigulu Nchemba. Wakati wa Waziri Mwigulu Nchemba. Pale ndipo ambapo nilitafuta kwa namna kadha wa kadha kutaka kumuona, lakini haikuwezekana kwa sababu hazikuiva. Juhudi za kutaka kumuona hazikuwa kubwa sana. Lakini Mwigulu Nchemba ni mmoja kati ya watu ambao akiwa waziri wa mambo ya ndani, eneo la watu wa Mungu alikuwa kidogo, kwa uelewa wangu na kwa juhudi zangu mimi, alikuwa akitoa ushirikiano sana. Ndiye mtu ambaye alitoa waraka kwa Mwakibolwa kwamba watu hawa wahubiri Injili mahali popote, wasilipishwe, wasisumbuliwe, wanahusika kujenga amani ya nchi.
Aliandika barua za kufunga mikutano ambayo kiujumla hutaki kwenda kuomba kibali kwa OCD cha muda, kuzungushwa huku, pengine kuelekezwa hiki, kutakiwa hiki, kutakiwa hiki. Ni kwamba tunachukua ile karatasi unapeleka kituo cha polisi, unasema tutafanya mkutano eneo fulani, na ilikuwa inaheshimika sana na irahisisha sana. Kiujumla Mwigulu Nchemba yeye kwenye hili eneo alijaribu kuhakikisha watu wa Mungu na kuhubiriwa kwa neno la Mungu kuna kuwa rahisi, kwa sababu alikuwa nadhani kwa utashi wake kutoka ndani. Hata utashi wa wengi wanasema watu wa dini mnahusika kukusanya, kuleta amani katika nchi, mnahusika kuleta umoja katika nchi, lakini wakati huko ndani unadharau kubwa na unawekea vitimbi na ugumu wa kila namna hao watu. Sisemi ni nani, lakini wewe ambaye kwa sehemu kubwa unajikuta hausikilizi sasa hoja zao, maumivu yao, mapito yao, magumu yao. Kwenye eneo gani? Usiingie kwenye kunichukia zaidi. Kwenye eneo gani? Kuna maeneo ambayo nitakupa mfano. Wakati wa waziri wa mambo ya ndani Simbachawene, utakuja kujua kwamba kuna mazingira ambayo wengi wanayajua si sawa, lakini wanashindwa kuchukua hatua ya moja kwa moja mpaka wanaipeleka kwenye michakato na mazingira mengi ambayo mwisho wa siku linakuja kupotea kwa namna ambayo haiwi na tija. Nikija kwa wakati wa Kangi Lugola baada ya Simbachawene, wakati wa Kangi Lugola, wote mimi mawaziri hawa nimekuwa nikiwa namba zao za simu. Wakati wa Kangi Lugola ndio wakati ambapo shughuli za makaratasi haya na usajili wangu zilikuwa ziko kwenye spidi kubwa sana. Nilimtafuta kwa simu binafsi, nilimtafuta kupitia msaidizi wake, lakini kwa bahati mbaya jumbe zangu na barua zangu nyingi hizi nilikuwa natuma hata kwa WhatsApp namba yake, lakini zilikuwa hazijibiwi. Zilikuwa hazijibiwi, hazipati, hazisomi. Ni kweli zinaweka blue kwamba zimeshaonwa na uliyemtumia, lakini haikuwa na jibu lolote. Lakini wakati huo nilikuwa naandika barua hizi kwenda ofisini, barua hizi ambazo najua hazionekani vizuri na sijataka zionekane vizuri sana kwako, kwa sababu nitakuonyesha, nitakusomea katika maeneo machache. Nitakusomea katika maeneo machache, lakini barua hizi napo zilikuwa hazijibiwi. Baada ya Kangi Lugola alikuja Simbachawene, George Simbachawene, ambaye kwa kipande kikubwa katika kuna maeneo alionyesha dhamira ya kuhakikisha atasikiliza maumivu na kero za watu wa Mungu. Kuna eneo moja tu baada ya Mwamposa watu kufa kule Moshi, kuna eneo moja tu ambalo Mheshimiwa Waziri Simbachawene aliinuka bungeni na kusema sasa tunaona kuna haja ya wachungaji kusomea ndipo wapate kuhubiri. Hili la kusomea kwa nyie wengine msiofahamu, hili kwa sasa Tanzania sio sheria, ni pendekezo, sio sheria ya kwamba mchungaji lazima asomee, mhubiri lazima asomee, sio sheria, sio, yani sio sheria. Ndio maana kuna wachungaji nadhani katika maeneo mengi sana hawajasoma, na lilipotakiwa liwe sheria halikupita kirahisi hivyo, halikupata upenyo huo kwa namna rahisi. Kwa hiyo alisema wakati pale tu ndipo nipona huyu naye anataka kwenda wapi? Mbona huku anataka aisaliti na kukataa Biblia? Sema sasa tunaona kuna haja ya wachungaji wote kusomea. Mimi nilitoa klipu pale nikasema maruerue ya Mwamposa yasifanye serikali mukashifu na kukaidi neno la Mungu. Nikasema asilimia kubwa wanaofanya maruerue hayo wamesomea. Hawa wanaotapeli watu nakwambia toa utabarikiwa, wakati wao wenyewe ndio wanaojitajirisha. Wamesomea hao.
Kaangalieni wana vyeti hao, lakini na nyie mnajua ni uongo kuambia watu watoe pesa zao watabarikiwa, wakati ni wao wenyewe wanaendesha magari mazuri, wanakuwa nyumba za kifahari, wanasomesha watoto nyumba za gharama. Nikasema kigezo cha mtu kuhubiri sio kuwa na cheti. Kigezo cha mtu kuhubiri ni yeye mwenyewe kuwa na njia zilizonyoka katika jamii. Na baada ya hapo, bila shaka naamini nilikuwa nasikilizwa sana sana sana, sababu nilikuwa napata feedback kwa baadhi ya watu wanaokuwa karibu na watu fulani kwamba unayoyasema ni ya kweli, yanasikilizwa. Na baada ya hapo kuna mwongozo uliotolewa na rais aliyekuwepo wakati ule Magufuli kwamba jamani, tukio hilo lisipelekee wahubiri kupata shida za namna yoyote, na baadaye nadhani likachanganywa na hilo ambalo lilikuwa likiwemo la kwamba lazima wasomee. Lakini Simbachawene ni moja mtu ambaye nilimpongeza na niliona alikuwa anajaribu kusogea. Alikuwa anajaribu kusogea. Kwamba kuna mahali mchungaji mmoja katika kitu ambacho nakipigia kelele sana, mchungaji mmoja alitofautiana na kiongozi wake. Alipotofautiana, zile mali za mahali pale za kanisa lile zilikuwa kwa sehemu kubwa zimetafutwa na mchungaji yule. Walipotofautiana kiongozi wake, kiongozi alitaka kumnyang'anya mali zote zile na kumwambia ondoka tu hivi. Yule mchungaji alipokwenda kujieleza kwa Simbachawene, Waziri Simbachawene alitokea hadharani na kuzungumza kwamba mimi mchungaji huyu nilipomsikia hivi nimemwambia sajili kanisa lako na vitu vyako hivi, hakuna atakayevichukua. Kitu ambacho ndicho nimezungumzia sana kwa habari ya EAGT, kwamba EAGT na Lutheran Diocese ya Konde ni vitu viwili tofauti. Lutheran wanaajiri mhubiri, wanaingia mkataba na mhubiri, lakini makanisa kama EAGT mhubiri anafight mwenyewe kufika hatua fulani. Asilimia 90, 95 ya makanisa hayo wahubiri hutumia mali zao binafsi za familia zao kuhakikisha wanapiga hatua, na wale wanaokuja kutoa mchango, kutoa sadaka pale, wanakuwa wanatoa sadaka baada ya kusaidiwa na mtu huyo, kama kwa mganga. Kama kwa mganga, zile mali wale watu watakapoondoka ama watakapotofautiana na mganga huwa hazigawanywi, hubaki za mganga. Nimesema mimi hivyo ndivyo nilivyoongoza kanisa na watoto wangu. Tulipotofautiana sikunyang'anya mali zao. Nilitoa tu uvuli wa kwamba mimi niko pamoja na hawa, sikunyang'anya mali zao, niliwaachia mali zao, na nikasema hiyo ndio Biblia. Biblia ilitaka tufanye hivyo, na nikasema mimi kwenye katiba ninaandika hivyo, kwa sababu leo nipo mimi ambaye siwezi kunyang'anya. Nikiandika kwamba nitakuwa tukitofautiana mali zile zitakuwa za taasisi, mimi nitakapokuwa sipo, huyu atakayerudi huku nyuma atanyanyasa watu. Afadhali niandike kitu ambacho kwamba mali zitakazokuwa kwenye kanisa la mtu mahali alipo zitakuwa chini ya uangalizi wake yeye, yeye pale, yeye ndo mwangalizi wa mwisho wa zile mali. Tutakaotoka huku nje tutamuunga mkono kukuza kanisa, kuponya watu, kusaidia watu walioko pale. Mimi hayo ndo maamuzi yangu, hiyo ndo hatua yangu ambayo kama kwa hiyo sistahili kuishi na stahili kufungwa, niko tayari. Nirudi kwa Mheshimiwa George Simbachawene, waziri wa mambo ya ndani kwa wakati huo, wakati wa makaratasi haya. Nitakupitia kwenye makaratasi haya. Baada ya hapo, karibia na mwisho kabisa, anaondoka kwenye wizara hiyo. Alikutana na wahubiri na maaskofu ambao alikiri wazi kwamba kweli sheria za kusajili makanisa zinazotumika, tunatumia sheria za zamani ambazo zilikuwa zinatumika kusajili vyama. Na ikumbukwe kubadilisha jina kutoka msajili wa jumuiya za kijamii, kutoka msajili wa vyama vya kijamii wa vyama kuja kwenye jumuiya ni moja ya kitu ambacho na barua yake ninayo hapa ya mapendekezo ya kwamba makanisa sio vyama, makanisa yasisajiliwe kama vyama. Niliandika barua ya kutofautisha kati ya chama na kanisa, uanzishwaji wake, uendelezwaji wake. Nilisema sana, lakini pia kuna barua niliandika baada ya muda fulani nikakuta jina limebadilika, limeanza kuitwa Msajili wa jumuiya za kijamii. Lakini baada ya hapo Simbachawene alipokutana na maaskofu kadha wa kadha akasema tunafanya mchakato wa kubadilisha sera na utaratibu ambao utafanya usajili wa makanisa usiingizwe kwenye masharti ya waliokuwa wanakutana nayo wanaosajili vyama ama jumuiya zingine zilizo tofauti na makanisa yanavyoendeshwa. Hapo ndo maana nasema Waziri Simbachawene yeye kidogo alikuwa anaonyesha chembe ya kujali hatari ambazo watu wengine tutakaamua kubaki katika haki na njia iliyonyoka twaweza tukaja kukutana nazo. Mwisho ni Waziri Masauni ambao pia nimeandika barua mwezi wa 3 mwaka huu kulalamikia, kuongea kuna shida hii, kuna mambo haya, ningeomba nisikilizwe. Na barua zangu kwa sehemu kubwa huwa natuma kwa njia ya EMS ili zifike kwa dispatch na zifike kwa namna ambayo inakuwa ni uhakika. Sasa simtuhumu kwamba ana makosa, ana majukumu mengi ya kufanya, na mawaziri wote si watuhumu, majukumu mengi ya kufanya, na pengine la usalama wa Mbarikiwa, haki ya Mbarikiwa kuishi, mtoto wake kuishi, kwa sababu ya hatari. Kwa sababu katika barua hizi kuna hatari niliwahi kupitia. Hatari hiyo siwezi kuizungumzia, nadhani waliwahi kupokea barua zangu wanafahamu kuna hatari kubwa niliwahi kupitia, sitaki kuizungumzia hatari hiyo, ila kwenye barua hizi, makaratasi haya yote utakaye kunataka kuja kuangalia baadhi ya hatari ambazo niliwahi kupitia utayakuta. Silaumu, majukumu pengine ni mengi, pengine swala la kanisa na haki inayopigia kelele ni upuzi, ni kitu cha ovyo, ila mimi nahisi hata ningeambiwa kwamba hicho ni kitu cha ovyo, huenda tungepiga hatua moja mbele. Na nimesema haya, pengine mtu mwingine unaweza ukashtuka, Mbarikiwa, unaweza ukazungumziaje mawaziri na unaweza ukazungumziaje? Hapana. Okay, mimi sasa nazungumza hapa nilipo ni mwisho, ni karibu na mwisho sasa. Inawezekana ni karibu na mwisho. Inawezekana nisiwemo duniani kwenu. Nisiwemo. Ila mimi ninachosema, wanapata mamlaka, ni wanadamu kama sisi, wanapata mamlaka ili waongoze kwa maslahi yetu wote, kwa michango yetu wote ya mawazo. Ni watu ambao tunahitaji kushirikiana nao katika mambo yote, na ni wanadamu wa kawaida kabisa, ni wa kawaida kabisa, wanastahili heshima ya nafasi walizonazo, lakini naamini pia na wao hutuheshimu kama watu wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu. Ndio maana msemaji mmoja, askari mmoja aliniambia, Mchungaji Mbarikiwa, mimi kwa utashi wangu na kuona wewe tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Wewe si adui wa serikali, wewe si adui yetu kwa yote unayoyafanya. Pengine tupunguza ukali wa maneno wakati wa spichi zako. Hiyo ndo comment yake ambayo aliongeza mwisho, lakini akasema hawa ni tatizo. Kwa hiyo na baadhi ya mawaziri, watendaji wenye mamlaka mbalimbali, mimi nimekuwa nikiongea nao kwa ukaribu, wengi wanasema kwa kweli tunawapa heshima, wanatupa heshima. Kwa hiyo sidhani kama kufanya haya ni kuvunjia heshima waziri ama mtu fulani. Ni waziri, ni mtu anayetakiwa kuheshimika, lakini mtu ambaye si kana kwamba hutakiwi kumzungumzia kwa njia yoyote katika namna ambayo amefanya vizuri au hajafanya vizuri. Ikiwa nimekosea, nimeharibu hata kwa haya, ninachosema ni kwamba kote nilikotoka, mengi niliyofanya imeonekana nimeharibu, na mpaka sasa niko hatiani. Nikuonyeshe makaratasi haya moja baada ya lingine. Karatasi hili la kwanza hapa, karatasi hili la kwanza hapa ni karatasi ambalo lilitolewa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbeya, Tarehe 7 Februari mwaka 2019, itolewa na ofisi ya mkuu wa wilaya, ikasainiwa na katibu tawala wa wilaya ya Mbeya. Sitaki kusoma jina lake, wewe mwenyewe utafuatilia hizo tarehe. Ikasainiwa na katibu tawala wa wilaya ya Mbeya. Ipo ya kwanza ambayo ilisainiwa na afisa tawala kwa niaba ya katibu tawala, ilipofika Dodoma ilikataliwa. Baadaye tukaja kuchukua hii nyingine ambayo ilisainiwa na katibu tawala wa wilaya ya Mbeya. Hii barua ilikuwa inatumwa kwa msajili wa vyama, wakati huo vilikuwa vinaitwa vyama, msajili wa vyama, Wizara ya Mambo ya Ndani, CLP SLP 9223. Wakati huo bado ofisi ilikuwa inasomeka Dar es Salaam, zilikuwa inasomeka Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa inasema yahusu maombi ya kusajili kanisa au huduma ya Kikosi Kazi cha Injili. Kwa hiyo tulipokuwa tunaenda kusajili kanisa la Kikosi Kazi cha Injili tulipitia wilayani, na wilayani tulipata katiba zilisomwa, mfumo wetu ulisomwa na ulionekana hauna tatizo lolote, ulipitishwa kwa ajili ya usajili huko taifani, kwa kuwa tayari sisi tulikuwa tuombi tu usajili wa wilaya tulipo, tulikuwa tayari tuna matawi zaidi ya 10 20 katika nchi ya Tanzania, kwa ilikuwa lazima tupate usajili wa kitaifa. Kwa barua hii namba 1 ilisainiwa tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2019, ikawa inaenda Dodoma. Baada ya hapo katiba zetu zilipokelewa kwa mujibu wa risiti ambayo iko kwenye faili hapa, sitaki kuichukua, nitapoteza muda. Nakala zetu, katiba zetu na vitu vyetu vilipokelewa tarehe 14 mwezi wa pili, mwezi huo huo. Na baada ya hapo tulianza kusubiri kusajiliwa. Barua hii imeandikwa na kutoka katika ofisi ya msajili, imeandikwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mji wa kiserikali Mtumba, mtaa wa Habari na Afya, Habari stroke Afya, SLP 2916 40 48 3 Dodoma. Imeandikwa Agosti 28 mwaka 2019, ambayo inasema yahusu katibu Kikosi Kazi cha Injili SLP 1162 Mbeya, yahusu maombi ya usajili wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Tafadhali rejea somo tajwa hapo juu pamoja na barua yenu isiyo na kumbukumbu namba ya tarehe 12 Februari 2019. Ofisi ya Msajili Jumuiya za Kijamii inakiri kupokea maombi yenu ya usajili, lakini imeshindwa kuendelea na usajili kutokana na mkanganyiko uliojitokeza, kwani kimsingi ibara ya 6 na ya katiba yenu imebainisha kuwa viongozi watakaa madarakani miaka 5. Viongozi waweza kugombea awamu 2 katika nafasi moja, na baada ya hapo anaruhusiwa kugombea katika nafasi. Kwa hiyo hii barua ikawa inazungumzia mkanganyiko wa katika katiba kipengele ibara ya 6 na ibara ya 9a. Ibara ya 6 na ibara ya 9a. Na kwamba mwisho unahitaji kurekebisha hivyo vipengele viwili ndipo tuendelee na mchakato wako wa usajili. Hapo hakukuwa na kitu kingine kinachotakiwa. Hakukuwa na kitu kingine. Tayari hapa tatizo lililokuwepo lilikuwa tu ni kipengele cha 6 na cha 9 virekebishwe. Baada ya kurekebisha kipengele cha 6 Na cha tisa, kuna barua nyingine ambayo hapo katikati tukawa sasa tunajibizana kwa kukutana na kuongea. Kwa nini mambo yao hivi? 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 Tuliingia na kwenye shida, mtafaruku mkubwa sana ambao tuliingia kwenye shida kubwa. Nimeandika kwenye barua ambayo siwezi kukusomea na ofisi ya msajili. Baadaye tulipeleka tukabadilisha ile barua kwa kuambia tu na kujulisha. Tulipeleka ile barua, ile katiba, tukarekebisha vile vipengele, tukaja kusomewa kwamba katiba yote haifai. Hilo tukaambiwa kwa mdomo, hatukuambiwa kwa barua. Tulipigiwa simu tu kwamba katiba yenu haifai, njooni tuongee. Tulipokwenda pale tukafika mahali tukasema basi tuchukue katiba ya watu iliyopita, iliyopitishwa hapa, tubadili tu majina. Wakatuambia ni juu yenu. Tukachukua katiba ya watu ambayo imeshapita pale, tukabadilisha majina, tukapeleka pale. Mwezi wa 12 tukaambiwa hiyo katiba yote haifai, njoni murekebishe. Baada ya hapo kiukweli ilibidi twende hatua nyingine, twende tukaongee, tukakutane na twende wizarani pengine kuuliza jambo hili koje. Kiujumla wakati ule tuliongea na kaimu katibu mkuu, sitaki kumtaja. Tuliongea na kaimu katibu mkuu, akawaita ofisi ya msajili, akauliza mchakato ulivyokwenda. Tayari hapo tukawa 2020, akauliza mchakato ulivyokwenda. Basi wakakiri kwamba hapana, atusamee tu mchungaji, sasa yaishe, acha tukamwandikie barua ya kuendelea na huduma anaposubiri usajili wake. Kufika kule wakakutana na wao wakashauriana, badala ya kuandika barua ya kuendelea na huduma wakaandika barua nyingine ambayo hiyo sasa ndio iliyoanza kuanza kudai. Ilianza sasa kuanza kudai na vitu ambavyo kwa kule nyuma havikuwa na lazima yoyote. Hiyo barua ni hii hapa ya Mei 2020. Hii ndio iliyoanza sasa kudai vitu ambavyo sasa lazima viwepo. Nimeshavieleza kwenye klipu zangu kadha wa kadha, nimeshavieleza, na kwa sababu kadha wa kadha vile vitu vilikuwa vinajulikana tu kabisa kwamba haitawezekana, na hapa ndipo ambapo utaingilia, kwa sababu mimi kutafuta barua CPCT nilienda kutafuta. Shida iliyotokea sijajua, washauri waniambia kule nako ukienda lazima ujiongeze. Ila mimi nilichokutana nacho ni kwamba CPCT walikataa katiba yangu yote. Nikajua hapa niliwaambiwa la kujiongeza inawezekana ndo linalotakiwa. Sasa kwenye kujiongeza huko mimi kwenye kutenda dhambi ndio siko. Sasa baada ya kuonekana nako kule CPCT siwezi kutoboa, ni moja eneo nililoambiwa andika barua, lazima uje na kielezo cha CPCT. Hapa nikaambiwa lazima uje na cheti cha uchungaji ambacho huko nyuma nilishaambiwa hivi, ni tunapendekeza tu, tunaona kama mchungaji inaweza ikawa vema ikawa. Nimeshasema kwa Tanzania hii bado cheti cha kusomea, cheti cha theolojia si sheria kwamba mchungaji lazima awe nacho, si sheria, si sheria. Hakuna mara itasomwa, hakuna mara katika sheria zilizopo Nimeenda kule mara kadhaa, kama itaandikwa sasa hivi, hakuna mahala niliposomewa sheria mchungaji lazima awe na cheti. Hakuna, hakuna. Kwa hiyo kumradhi, kote makaratasi hapa. Kwa hiyo hivi sasa vikaanza kuinuliwa na kuibuliwa kwa nguvu kubwa, na makosa mengi ambayo nimeshaeleza nadhani katika klipu kadha wa kadha zilizotangulia. Baada ya hapo nilianza kufanya jitihada kadha wa kadha za kumuona waziri. Tarehe 28 mwezi wa saba, tarehe 28 mwezi wa saba, barua hii hapa. Nadhani hautaiona vizuri sana kwa sababu pia sitaki isome sana. Kama unaniamini sawa, uniamini sawa, lakini barua hii hapa. Tarehe 28 mwezi wa saba niliandika barua yahusu ombi la kuonana na wewe waziri wa mambo ya ndani ya nchi, SLP 2916 mji wa serikali Dodoma, yahusu kuonana, ombi la kuonana na wewe kulingana na kutokuwa na uhusiano mzuri na ofisi ya msajili. Barua hii haikujibiwa chochote. Ilienda tarehe 28 mwezi wa saba mwaka 2020. Baada hapo mwezi wa tisa nikapewa barua ya kusitishiwa shughuli za kanisa. Mwezi wa tisa tarehe 1. Mwezi wa tisa tarehe 1 nikapewa barua ya kusitishiwa shughuli za kanisa ambayo iko hapa chini. Acha, kwa sababu sasa hiyo ni barua ambayo ninakiri nilipokea kwamba huruhusiwi kuendelea kuabudu mwezi wa tisa tarehe 1. Barua inifikia tarehe 10 na kwamba unaruhusiwa kukata rufaa kwa waziri kwa siku 21. Baada ya hapo tarehe 18 mwezi wa tisa mwaka 2020, tarehe 18 mwezi wa tisa mwaka 2020 niliandika barua ya rufaa ya kukataliwa kusajiliwa kwa kanisa letu. Niliandika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mji wa kiserikali Mtumba, mtaa wa habari, afya stroke afya SLP 29 16 43 Dodoma. Barua hii ilijieleza. Barua hii ilijieleza. Hii barua ina kurasa 5. Sio 5, kumradhi, ina kurasa 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6. Barua hii nilieleza hata hatari na makabiliano tuliyoanza kuyapitia baada ya kuripoti suala la usajili wetu wizarani. Niliandika mambo yote humu. Barua hii ya rufaa sikupewa majibu yake. Kwa kuwa tulikuwa tukiingia kwenye uchaguzi, wakati huo, niliona pengine mawaziri na watendaji kadha wa kadha wametingwa, wana mambo mengi. Kwa sikufuatilia kwa karibu, lakini pia kwa sababu nilikuwa na matamko ya hapa na pale. Nilikuwa na matamko ya hapa na pale, mchungaji wewe endelea tu. Kwani unasumbuliwa? Endelea tu. Kwani umefungiwa? Si ni barua tu hiyo. Endelea tu. Kwa hiyo niliendelea, na baada ya hayo sikupata majibu yoyote kwa sababu serikali pia ilikuwa inabadilika, mawaziri pengine wanabadilika. Na baada ya kuona serikali sasa imeundwa, tarehe 1 Tarehe 7 mwezi wa kwanza 2021 niliandika barua nyingine, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, yahusu kukumbusha barua yetu ya rufaa iliyohusiana na kukataliwa kusajiliwa kwa kanisa letu. Barua hii niliandika tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Baada hapo tukaendelea, tukawa na msiba wa Rais Magufuli na mambo mengi yakaenda, tukaendelea na mambo mengi, na bado mimi nikaendelea na neno la Mungu mpaka mwaka huu 2022. Mwaka 2022 mwezi wa 3 tarehe 28 niliandika barua hii ambayo ilikuwa inaenda kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, mji wa kiserikali Mtumba, yahusu ombi la kusikilizwa kufuatia kukosa uhusiano mzuri na ofisi ya msajili wa jumuiya za kijamii, wale waliokuwepo kwenye mabano waliokuwepo 2018 hadi 2021. Kwenye barua hii nimeandika kwamba mambo haya naamini kwamba wewe haukuwepo, lakini jaribu kutafuta msaada kwa mawaziri waliokutangulia, lakini hawakunipa ushirikiano wowote. Ndipo baada ya hapo, kutoka mwezi wa 3, mwezi wa 7 tarehe 29 nikapokea barua ya kwamba unasitishiwa kufanya neno la Mungu mara moja. Na baada ya hapo nikakuta hatua zimeshachukuliwa huku kanisani. Nilipokwenda kuhoji na kuuliza, ndipo nikaenda kukutana na barua amesema tulikuandikia Mei kwamba kata rufaa nje ya wakati, na nikaambiwa barua yako ya rufaa tukuiona, ila tunaziona barua za kukumbushia rufaa. Sasa nasema barua za kukumbushia rufaa pia zinaandika rufaa yenyewe ilikuwaje, lakini tunaziona barua zako mbili za kukumbushia rufaa, hatuoni barua yenyewe ya rufaa. Na Mei mwaka huu tulikuandikia barua ya kwamba kwa kuwa ukukata rufaa wakati ule, kata rufaa nje ya muda. Hiyo barua nimeenda kuikuta tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu, ila iliandikwa Mei. Nikahoji jambo moja, barua zote ninapigiwa simu ama kutumiwa kwenye email, kwa nini moja tu yenyewe ndo hatujui ilienda kwa njia gani? Kwa sababu kwa posta, sanduku la posta ni la kwangu mwenyewe, ninaangalia barua zote zinafika kasoro hiyo, lakini zingine zote napigiwa simu, natumiwa kwenye email na kwa njia ya posta. Kwa nini hii tu? Hey, masuala ya wasomi bwana, na utaalamu na utaratibu. Watu wa Mungu, nimetaka pengine niweke wazi kuhusiana na mchakato wa usajili na muweze kujua shida iliyopo si usajili, ni haya ambayo huwa na shauri pengine kutaka kuiweka jamii pamoja. Nimesoma maandiko kadhaa katika kushauri kwangu kwamba pasipo mashauri taifa huanguka, na kazi ya mhubiri ni kushauri. Sasa naamini nitasoma sana andiko hilo katika Mithali. Sasa naamini nimeharibu, sina uwezekano wa kuyarekebisha. Jambo moja, naamini mko wahubiri wengi ambao katika kuonya na kushauri niliwakwaza na kuwaumiza, ila ndani ya mioyo yenu mlifahamu niliyokuwa na shauri, aidha kuwakemea ama kuwaonyesha, yalikuwa ya haki na ya kweli. Inawezekana mlisubiri kwa hamu sana Nje nikutwe na mabaya, kwa sababu mliona mtu anayetutaabisha, anayetukemea kemea, limkute lolote. Nasema hivi, sijutii katika yale yote niliyowaonyesha na mioyo yenu ilikubali, ama mlisoma na kwenye maandiko mliona ni ya kweli. Mko maaskofu mnaonyanyasa wachungaji walio chini yenu, kwa sababu tu mtanyang'anya vivuli mlivyowapa, na kunyang'anya vivuli kuna hararisha kunyang'anya mali walizohangaikia kwa jasho la kila namna. Nimeshaonya juu ya utapeli huo, juu ya unyanyasaji huo, na kwamba ni laana na kwamba ni dhambi. Sijutii niliyasema hayo, na mpaka leo najua hivyo ndio neno la Mungu linasema, ni afadhali kudhulumiwa, ni afadhali kupoteza kuliko kudhulumu na kunyang'anya mali ambayo hukuitaabikia, kwa sababu cheti ulichosajili si cheti ambacho kimekusanya wale watu na kujenga yale majengo. Kama sivyo, kakiweke sokoni tukikusanya watu. Ni mtu ametaabika, ameanza kwa gharama zake, wale watu wametoa sadaka na michango kushukuru Mungu aliyewaponya na kuwasaidia kupitia mtu huyo. Kwangu hilo ndo neno la Mungu. Sijawahi kuona kwenye Biblia askofu anayekwenda kunyang'anya majengo ya mtu kwa sababu wametofautiana kiimani. Sijawahi kuona. Manabii vijana mlio watu wahubiri mbalimbali mliokuwa matapeli watu kuambia toa mbarikiwe, na ili hali watu wanatoa na kufilisika, nyie mnatajirika. Sijutii kuwaonya juu ya mambo hayo, sina hatia juu yenu. Waimbaji ambao mnachanganya na umalaya na tabia nyingi chafu niliyowakemea, sijutii kwa namna nilivyokemea, kwa sababu nilikuwa nataka musipate aibu mnayoipata na mwisho ambao wengi wenu mtakuja kuwa nao. Mamlaka, serikali, ndugu zangu, mimi nafahamu kwamba kazi ya mhubiri ni kumulika makosa yaliyo mahali pote. Nimetoa mfano wa Yohana Mbatizaji, alikwenda kumwambia Herode ya kwamba ni vibaya kuoa mke wa ndugu yako, wakati maaskofu wote wako kimya, wachungaji wote wako kimya. Yohana alikwenda kumwambia, na ni kweli, ilipelekea akamatwe, ilipelekea afungwe na hatimaye akatwe kichwa. Yeremia, Eliya, Danieli, Nathan walikwenda kwa wafalme, waliwaonya wafalme, waliwaonya wenye mamlaka juu ya mambo yanayokwenda ndivyo sivyo. Akina Elisha walikuwa washauri wakuu wa wafalme na mamlaka, ikiwa ni pamoja na kuwakanya, kuwakemea, kuwashauri. Ndio maana wakati mwingine Elisha alipokamata watu waliokuwa wanaenda kumkamata, akawapeleka kwa mfalme, akawazingira na jeshi. Mfalme akasema, baba yangu niwapige kwa upanga. Akasema, haujawaokota wewe, hujawaleta wewe, na kuagiza walishe chakula waende zao. Kwa hiyo watu wa Mungu walikuwa washauri wa mambo yanayoenda ndivyo sivyo katika jamii, katika nchi. Ikiwa kwa hayo sistahili kuishi, sistahili kuwa uraiani, nastahili kuteswa. Hapa napoongea, pengine kwa busara ya mtu mwingine ambaye amesema tuone kama linawe, tuone, lakini si kwa wazi wazi hivyo. Lakini hapa nilipo nimepewa masaa kadhaa ambayo nimeahidiwa, ikiwa nitaendelea kuabudu tapigwa sana.
Wengine akasema wengine mtaenda kuamkia mochwari. Mimi binafsi baada ya masaa hayo ikionekana shinikizo, katazo, jambo ni hilo, mimi nimeona nisije kuchukuliwa huku, na nimeshaomba kibali hicho, nisije kuchukuliwa huku kuwapa faida majirani, vyombo vya habari, mazingira, kwamba Mbarikiwa anachukuliwa, anapigwa, pengine anateswa. Mimi nimeomba tu kibali cha kwamba baada ya muda huo kuisha, na kama alitafanyiwa kazi kwa busara fulani iliyotokea, basi niende mwenyewe na lililotakiwa lifanyike juu yangu likafanyike. Namaliza kwa kusema sijutii maisha niliyoishi, sijutii mambo niliyoyafanya. Sikuwa na chuki na mtu, sikuwa na kisasi na mtu, sikuwa na ubaya na mtu. Yote nilifanya kwa upendo wa kuhakikisha jamii yetu inakuwa pamoja na tunaishi kwa haki bila kumwonea mtu awaye yeyote. Kwa ajili ya hayo, mtoto wangu wa pekee Wokovu aliona afadhali afe mapema kabla ya kuyaona mateso ya baba yake. Na mimi yalikuwemo dua ndani ya moyo wangu kwamba ikiwezekana mwanangu nisije nikatangulia kufa kabla yake, kwa sababu ya vile ambavyo nilikuwa ndani ya moyo wake. Gawa nina jambo kubwa juu ya mke wangu ambaye sijajua litakalofuata. Watoto wangu kote mliko duniani nawapenda, lakini bila shaka mnafahamu mama yenu na mwanangu na mimi tulikuwa ndio tunajenga uhusiano huo tuliokuwa tunawajenga nao. Tunawachia Mungu ikiwa hatutakuwa hai. Hii jambo najua wahubiri wengi hawataki na watu wengi hawataki, lakini nasema tunawachia Mungu aliyetuunganisha sisi na kuwafanya nyie mkawa familia, mkaishi kwa raha ambayo mliikosa kwa wazazi wenu na ndugu zenu. Huyu Mungu aliyetupa hekima na maarifa sisi ya kuwakusanya na kuwafariji, atawainulia watu watakaowafariji. Tunawapenda. Paulo anasema kuishi ilikuwa niishi kwa ajili yenu, lakini kufa kwangu ni faida. Tungetamani kuwa nanyi, lakini hatuwezi kuisaliti na kuyasaliti yale ambayo tuliyaita ni mema, na kwayo mlitufuata. Yalikuwa ni mema, leo hii ni mema, na hata tusipokuwepo sisi yatakuwa ni mema. Na kama hatutapatwa na madhara, waliokusudia kututia katika madhara watageuza shingo zao na mioyo yao. Mtegemea kwamba mimi baba yenu sijakusudia kubadilika. Wamejitokeza wengi waliosema ikiwezekana jifiche kwenye kivuli fulani cha kanisa. Ninawashukuru sana wote mliojitokeza kwa picha hiyo, lakini kwa sasa kivuli hakiwezi kunitosha na kunifunika. Bado nitaonekana tu kwamba Mbarikiwa ni Mbarikiwa, Kikosi Kazi ni Kikosi Kazi, na dhamira yangu itakuwa dhahiri, na mwisho wa siku na nyie mtaingia kwenye matatizo. Nawashukuruni sana sana kwa ushirikiano wenu, kwa upendo wenu, kwa mioyo yenu. Nimewaambia ikiwa ndapata nafasi tena ya kuzungumza nitafafanua tena. Maneno yangu ni yale yale, yanageuzwa tu mahali pa kuanzia. Nitafafanua tena, lakini kwa sasa nina masaa kadhaa tu ya kuweza kuwa katika mazingira yaliyo rahisi kuzungumza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mwonapo haya yote, Mfahamu Bwana yu karibu kuja. Nilikuwemo duniani na kama nitakuwemo, nitakuwemo duniani kutengeneza njia ya Bwana. Naye anasema heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayekufa ama kuuawa tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.